Shabiki George Lucas Gaza, mchezaji wa zamani wa Simba, akiongoza wachezaji wa timu zote mbili. Yeye ndo kamisa wa mchezo wa leo. Fair play kama ambavyo FIFA huwa wanasisitiza kwenye michezo yake kwamba football ni mchezo wa kiungwana. Kikosi cha Ruvu Shooting, Kaheza Rashid Juma pamoja na Buswita wa Ruvu Shooting wakitokea Polisi Tanzania wakianza kwenye kikosi hicho. Mohamed Makaka goalkeeper akianza. Mwamuzi wa leo ni Ahmed Arajiga kutoka mkoani Manyara, atakuwa anasaidiwa kutoka Dar es Salaam. Polisi Tanzania, Metacha akianza golini kama kawaida. Tukalaumiana. Na kabumbu limeanza uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Mchezo kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Polisi Tanzania. Paulo Ngalema amepanda mbele, anaingiza ndani kule, anababatiza kwa Makapu. Kaheza imewekwa tena pembeni kule kwa Ngalema. Paulo Ngalema anababatizia mpira ule unakwenda nje, ni kona. Buswita anatumbukiza ndani kule na mbamba kule, bado haituliza, wanaondosha Polisi Tanzania. Kati eneo gumu kulipita, akamaliza kwenye nafasi ya 4 msimu huu kwa Polisi Tanzania. Boniface Mkwasa Master kwa Nathaniel Chilambo. Chilambo anaingiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, anacheza Metacha anatoka nje kona. Alijitwisha mpira ule Chid Nathaniel Chilambo aliuingiza mkubwa ndani ule, lakini uhodari wa Metacha Mnata unaendelea kuwaweka hai Polisi Tanzania mpaka sasa. Pius Buswita ameipata. Buswita alitombokeza kwenye lango la timu ya Polisi juu juu kule, cheza mpira ule unakwenda nje. Mnata wote wakaenda chini. Cross ile ya Pius Buswita, gonga maridadi ile. Simba Kekala amekanda, yuko onside. Kasim Haruna Shaban Tiote, namna gani mpira umeambamba pembeni kule. Adamu bado Adamu. Mashabiki wamejitokeza kwa kiasi chake, pamoja na kuwa na siku ya weekend michezo iko mingi, lakini Ruvu Shooting mashabiki wake huwa wakosekani uwanjani kwenda kuchagiza chagiza timu yao inapocheza na kuhapa wapa wa hamasa. Masau Bwire yupo uwanjani hapa akifuatilia timu yake, wazee wa mpapaso Barcelona ya Bongo. Chilambo anaweka kwenye njia, hakuna mtu ambaye hata hivyo tayari kuna foul ishatendeka. Kadi ya njano inatoka, kadi ya njano ikitoka kwa kijana Kasim Haruna Shaban Tiote. Anaingiza chini chini kule kwa Kaheza, anapewa tena Chilambo. Chilambo anaingiza tena chini chini, nafasi ile ametuliza ndani ya boksi. Gonga Kaheza, anacheza uzuri, Metacha Mnata anaokoa ile. Aliweka chini chini ile Nathaniel Chilambo, ikamkuta Maguli akamsetia Kaheza. Metacha akaonyesha yeye na Tarik Sefu Kiakala. Tarik Sefu anapiga chini chini kule, namba ambayo inakwenda nje. Kona. Hospita ingizwa ndani huku. Adamu anaichopo tena huku ndani. Kasim Shabani Haruna Tiote anababatiza, bado nafasi ile. Anagonga ile, anababatiza kule, inakwenda nje. Goal kick. Ilikuwa nafasi ile kwa Vitalisy Mayanga. Cheza na Saidi Juma Ali Makapu. Naam. Dakika 45 zikimalizika uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Na mpira ukiwa umeandikwa Ruvu na wanaoanzisha kabumbu ni Ruvu Shooting. Kwenda kwenye dakika 45 za kipindi cha pili, Ruvu Shooting wakicheza na Polisi Tanzania. Itanguliza ndani kule kumtafuta Vitalisy Mayanga na udokoa nafasi ile, mpira unagonga juu ya mwamba unaingia ndani. Gonga Adamu unakwenda juu. Kaheza aichopu ndani kule. Pambana pambana kule. Ndosha mpira ule Mohamed Manga.
Imewekwa ndani maridadi ile kwa Vitalisy Mayanga, sasa anasogea Vitalisy Mayanga, ameiacha ile kwa Tarik Saif Kiakala, ameingiza ndani kule kwa Mbegu. Yahaya anapiga chini chini ile, babatiza nyavu za pembeni. Kwa nafasi nzuri ile kwa Yahya Mbegu, limeendelea kuwa salama. Sadat Mohamed anadhibitiwa kule chini na Mohamed Manga. Imewekwa ndani kule Tarik Simba anaweka kwenye njia kwa Saliboko ndani ya box ile. Saliboko inaingizwa ndani, kuna pasi, gonga kichwa kile. Anaweka kwenye nyavu. Anaongeza idadi ya magoli kwenye akaunti yake akiwatanguliza Polisi Tanzania ambao sasa ni dhahiri wanaonekana kuto kushikika. Vitalisy Mayanga, Vitalisy Mayanga ikimchukua dakika 78 kupata goli. Akaunti yake ya magoli alifungua kwenye uwanja Black Rhino Karatu mkoani Arusha, hapa akimalizia sasa kwa kichwa na kuitanguliza Polisi Tanzania ambao wako njiani kwenda Dar es Salaam kucheza na mnyama Simba. Mwadamu anakwenda nje na Hussein Rashid anaingia, jezi nambari 14. Kijana mmoja winga msumbufu sana. Tulia Shabani Msala. Imewekwa kwa Ali Kombo anakunjuka shuti ile la kazuri, ananyaka goalkeeper Metacha Mnata. Naanza Mohamed Makako Kaponga Lema. Naam. Haya, dakika 90 zikimalizika. Dakika 90 zikimalizika, kile kigoma cha Ruvu Shooting kinachezwa na wachezaji wa Polisi Tanzania. Muhimu kwa dakika 90, mipira iliyolenga lango ni 4-2, ilokwenda nje ni 2-5, wakati kona Ruvu Shooting wakipiga 6, wenzao Polisi wamepiga 4. Faulu 15 kwa 12, kuotea ni mara moja kwa kila mtu, wakati kadi ya njano imetoka moja kwa upande wa Ruvu Shooting na 2 kwa Polisi Tanzania. Hakukuwa na kadi yoyote nyekundu. Miliki wa mpira ukienda Ruvu Shooting kwa asilimia 51 dhidi ya 49 za Polisi Tanzania, lakini kwa matokeo mpaka dakika 90 Ruvu Shooting 0, Polisi Tanzania goli 1. Michezo mitatu, pointi 9, wanakwenda kukutana na Simba. Mimi ni Pascal Kabombe kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea matangazo haya. Kwaheri, naendelea kutazama.